Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi. Umenibeba ni mkono wa Mungu umenibeba,
Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake.
umenibeba ni mkono wa Mungu.
Leo tunakuletea simulizi ya kusisimua kuhusu maisha ya msichana mmoja nchini Saudi Arabia.
Unaona mimi nilijendi hata sijui naenda na agency gani. Yeah, yani you have to be very careful when going there.
Karibu tuandamane pamoja hadi mwisho wa simulizi hii ya kusikitisha, lakini pia ya matumaini. Hii ni stori ya kutamausha ya Alice Wakio Eric akisimulia mafanikio na masaibu aliyopitia akiwa Saudi Arabia. Alice anakubali kusimulia kwa undani jinsi kila kitu kilivyoanza.
Mi naitwa Alice Wakio Eric, the lady that was rescued from Saudi Arabia.
Kwanza kabisa anatuambia ni kwa nini alivutiwa kwenda Saudi Arabia.
Chose to go because of problems that I was having. Kwa sababu first of all, I'm having two kids. Alafu mtoto mmoja ako disabled, so sasa mtoto ndo alinipatia changamoto nyingi sana mpaka mimi ikabidi niende huko kwa sababu alikuwa na mahitaji mengi. Mtoto anataka pampers, anataka special food, anataka therapy, so hiyo kitu mimi ilinisukuma sana mimi kwenda huko.
Kwanza maisha yalianza vizuri. Kukaa kwake kule Saudi Arabia kulikuwa kwa kupendeza kwa kipindi kifupi.
Niliposikia mambo kama hayo, kweli nilishikwa na mshtuko wa moyo, nikasema ai, mtoto wetu kama ameanza kufanyiwa haya mambo akiwa huko mbali, je, atarudi hapa akiwa mzima? Kweli tulikuwa na mshtuko wa moyo, lakini tulikuwa tunamuomba tu Mungu, Mungu amsaidie sana na viongozi wetu wa hapa wachukue jukumu ili wamsaidie afike akiwa salama sana.
Alice alipitia mafunzo maalum kabla ya kusafiri, na kwa mara ya kwanza maishani alipanda ndege kuelekea nchi ya Kiarabu. Kama wanawake wengi wanaoenda huko, Alice alijitahidi sana kufanya kazi ili watoto wake wawili wapate maisha bora na chakula mezani.
Mkono wa Bwana tunauona huo mkono wa Bwana.
So mimi kwenda huko sasa, I was not lucky enough kupata mahali pazuri. So ndo hivyo sasa nikaanza kupitia mateso nini, threats from my madam, akawa anani threat vitu vingi, so mpaka ikafikia wakati akaniambia.
Familia yake ilijawa na matumaini, walijua kwamba sasa maisha yangekuwa mazuri kwa mtoto wao. Lakini si wote wanaofaulu. Baadhi ya waliokwenda Saudi Arabia hurudi wakiwa marehemu kutokana na mateso, lakini Alice kwa neema ya Mungu alifanikiwa kurudi nyumbani akiwa hai.
So kutoka kwa nyumba sasa ndio ilikuwa kizungumkuti. Huyu madam aliniita, wakatoa nguo zangu zote, wakaziweka kwenye floor, wakaniangalia one by one, wakakata bagi zangu, wakakatilia suitcase yangu. Kwanza walinipokonya simu, wakaniingiza kwa room, wakaenda wakanitoa nguo zote kwanza, nikabaki uchi. Then after that wakaniambia, "Okay, you can dress yourself and go." Aya, nikavaa nguo zangu, nikachukua vitu zangu mimi nikatoka. Nilipotoka hata sikuuliza naenda wapi, mimi nilitulia tu kwa gari nikajipata airport. Lakini there's so much things, hata zingine naona kama nimesahau, sijui ni kwa stress, sijui ni nini ama kwa confused. It's a lot of things by the way.
Ilichukua juhudi kubwa kutoka kwa familia, marafiki na mashirika mbalimbali kuhakikisha anarudi salama.
Kwa mkutano bro, alafu nikamwambia chief, tafadhali ni emergency case, it's from Saudi Arabia. Sistangu amenipigia kwamba kuna msichana wetu ako huko, imekuwa hatari sasa, umfungue WhatsApp muongee na yeye.
Kidogo hapo kwa kidogo tu akanitext tayari nimeshaongea na yeye, na dada akasema hiyo shida nimeshaitatua. Akampatia zile namba za simu ataongea nao na wale wengine wa kuanza kusindikiza hiyo maneno. Nilikuwa ni.
Familia yake inasimulia jinsi walivyopambana kuhakikisha hilo linawezekana.
Je, atarudi hapa akiwa mzima? Kweli tulikuwa na mshtuko wa moyo, lakini tulikuwa tunamuomba tu Mungu. Mungu amsaidie sana na viongozi wetu wa hapa wachukue jukumu ili wamsaidie afike akiwa salama sana. Na hivyo ndo kumefanyika. Tunashukuru tu Mungu sana kwa wale wote wahusika wamemsaidia hivyo. Yangu ni hayo, na Mungu awabariki sana.
Wito wako kwa watu ambao wanaendaga huko utaambia vipi kama mzazi?
Mimi kama mzazi naambia hawa
Tokea kwa kweli tulishtuka sana, lakini kulingana na vile tulivyokaa na kuendelea, tukawa tumeomba Mungu na tumeona Mungu kweli ametujibu na tumeweza kumwona amefika hivi hivi, na kwa kweli tumeshukuru sana.
Mlichukuaje hali hiyo?
Tulichukua kama ya kusikitisha kulingana na vile watoto wetu wanavyoenda nje na kwenda kuteseka huko, wanatoka kwenda kujitafutia ajira, lakini baadaye inageuka tena ni majuto. Kwa hivyo tulishutuka sana.
Iwapo simulizi hii imekugusa au kukugusa moyo, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa marafiki zako. Tukisambaza ujumbe huu, tunasaidia wengine kuelewa changamoto zinazowakumba wenzetu nchi za nje.
Na tuliposikia haya maneno tulisikia kuhuzunika sana katika moyo wetu, yaani tulihuzunika kwa sababu watoto wetu wanaenda nchi za nje, lakini wanaenda kupata mateso. Kwa nini? Kitu ingine ambayo inasumbua ni vile yani huu mtoto yani alivyoenda, sisi hatukuwa tumejua, tumekuja kujua kwa ile mateso ilivyotokea. Lakini kama tungekuwa tumejua kuanzia kitambo, at least tungekuwa tumesaidia mahali. Lakini sisi hatukujua, tumekuja kujua wakati mateso yamezidi kiasi ya kuwa ameanza kufungiwa hata kwa nyumba, ndio ikaleta shida. Kuna wengi wako huko, wengine tena wanatuonyeshaga mpaka kwa video na wanatuambia wako sawa, hata wamemaliza miaka na miaka wameongezewa, lakini hapo alikoenda ndio tumeona ni shida. Shida ni nini? Mateso yale imetokea kwa sababu gani? Maana wengi wako, hata kuna wengine wako umuhumu kwa manyumba mengine hapa, wanatuonyesha kwa TV, kwa video call, wanatuambia wenyewe wako sawa na hata wameongezewa miaka mingine miwili, lakini ya huyu ilitushinda. Nini ilitokea?
Tukisambaza ujumbe huu, tunasaidia wengine kuelewa changamoto zinazowakumba wenzetu nje ya nchi. Kwa heri na Mungu akubariki.